Maafisa elimu hapa nchini wametakiwa kusimamia sera ya elimu bure kwa makini ili kuepusha migogoro baina ya wazazi na walimu inayotokana na kuwepo kwa michango isiyo rasmi katika shule. Taarifa zaidi na Beatrice Gerard.
Agizo hilo linatolewa wakati wa kufunga mkutano maafisa elimu mikoa na halmashauri Tanzania bara jijini Arusha na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omari Kipanga, ambapo anasisitiza maafisa elimu kuweka utaratibu wa michango inayotambulika.
Lakini ile michango ya kiholelaholela ambayo inatuchafua huko kwenye maeneo yetu, ndugu zangu, hebu twendeni tukaisimamie katika kipindi hiki siwepo. Lakini nimesoma hapa kwamba kuna sera yetu ya 2015 16 kwamba elimu bila nini? Bila malipo. Ukisoma waraka ule ulikuwa unasema kwamba ile michango yote ambayo zamani wazazi walezi walikuwa wanaitoa, sasa ile michango imechukuliwa na nini? Na serikali. Kutokana na mambo labda machache sana ambayo jamii yenyewe itakubaliana, ambayo wanaweza wakachangisha.
Suala la kukamilisha miundombinu ya shule ikiwemo matundu ya vyoo linatiliwa mkazo pamoja na nyenzo za kufundishia ili kuimarisha mazingira bora ya utoaji elimu.
Hakikisheni miundombinu ya msingi imekamilika, hususan matundu ya vyoo vya wanafunzi na walimu. Bila kukamilisha miundombinu hiyo, hatuwezi kusajili kwa sababu ya afya na usalama wa wanafunzi na walimu.
Jukumu letu sisi kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna michango inayochangishwa shuleni bila kuwa na kibali.
Tunaomba tena kwamba vitabu vya baseline tulivyonavyo kwa ajili ya kozi za kwa ajili ya wanafunzi kufanya mazoezi ya lugha kwa ufanisi ili kuwajengea wanafunzi wa shule za msingi waweze kujiamini na kuanza mafunzo na mada mpya katika elimu ya sekondari, vitolewe kwa wakati na ili viweze na pia viwe vya kutosha.
Mkutano huu umefanyika kwa siku tatu ukiwa na kauli mbiu ya kuboresha miundombinu ya shule na kuimarisha elimu kwa maendeleo endelevu na kukuza uchumi wa taifa. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.